HIV na kutathmini hatua zilizopigwa kwenye vita dhidi ya maambukizi hayo.
Naomba County Assembly ya Machakos ijichunguze na chunguze viongozi wake.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua awaonya wawakilishi wa wadi dhidi ya ulafi baada ya wawakilishi hao kuendelea kudai kiasi kikubwa cha fedha kinyume na bajeti. Na mahakama ya Mombasa ya mhukumu jela siku 30 aliyekuwa mwakilishi wa wadi wa Jomvu Karisa Nzai kwa kudaiwa shilingi milioni 1.5.
Karibu mtazamaji, jina langu ni Nicholas Wambua. Mahakama katika kaunti ya Mombasa imetoa uamuzi kwamba aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Jomvu Karisa Nzai hahudumu kifungo cha siku 30 katika jela Shimo la Tewa. Nzai alishtakiwa na Javako Agencies kwa kosa la kutolipa kima cha shilingi milioni 1.5. Mahakama hiyo imeamuru kwamba wasimwachie uhuru Bwana Nzai hadi siku hizo 30 zikamilike. Mahakama hiyo ilikuwa imeamuru kukamatwa kwa Nzai mwaka wa 2016. Gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua ametangaza vita na wawakilishi wa wadi aliwataja kuwa walafi. Mutua amesema wawakilishi wadi wanajaribu kumfedhehesha kwa kupinga mpango wao wa kupata mishahara zaidi kuliko wanayofaa kupokea. Gavana Mutua ameapa kukabiliana na wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Machakos na kuwatahadharisha kwamba wawe tayari kwa vita. Amesema wawakilishi wa wadi sasa wanataka shilingi bilioni 1.3 tofauti na shilingi milioni 720 zilizokuwa zimetengwa kwa mwaka wa 2017 hadi mwaka 2018. Wawakilishi wa wadi wamejitokeza na kumlaumu Gavana Mutua kwa kushikilia fedha za maendeleo katika wadi zao na kulemaza huduma katika maeneo yao. Seneta wa kaunti ya Machakos Boniface Kabaka pia ameonya Mutua kwamba iwapo hatawachilia pesa hizo atawasilisha kesi mbele ya kikao cha seneti dhidi yake.
Naomba County Assembly ya Machakos ijichunguze na chunguze viongozi wake. Kuna shida sana katika uongozi wa County Assembly. Wengine wao wametoka hapa, wameenda maofisi makubwa makubwa kule Nairobi, wameenda kuona makundi tofauti kule Nairobi. Wanapotoka ofisini fulani, napigiwa simu naulizwa, kwani hawa watu shida yao ni nini? Hawajui vile mambo yanafanywa. Wanaenda ofisi nyingine, napigiwa simu naambiwa, haya, hawa watu weko namna gani? Mbona wanajiaibisha? Wanaenda kwa maofisi tofauti maofisi tofauti, kwenda ati kwenda kunitangaza kule, ati kuongea kuhusu Mutua hajawapatia pesa, ati Mutua hajafanya nini. Wanaenda kule kujiaibisha. Hawajui ya kwamba Mutua amekuwa kwa serikali kwa muda mrefu, najua vile mambo yanavyofanywa. Waache kwenda kuharibu jina la Machakos wakiingia maofisi wakubwa kule, na hao wenyewe ndio wanajiaibisha. Wanapotoka napigiwa simu naambiwa, haya, hawa watu wako si waite semina wafunze vile serikali inapaswa kwenda. Weko na tamaa, wamekataa, wanasema lazima sisi tuwapatie pesa ndio waende holiday, ndio waende mikutano Mombasa, wakae huko kwa ufuo wa bahari, waende dansi usiku, wajienjoy. Na sisi wananchi tulio hapa, hata sisi tunataka kwenda Mombasa kujienjoy. Mimi nimesema hapana.
Na mtazamaji, ningependa sasa niungane na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei katika kaunti ya Uasin Gishu pale maeneo ya Eldoret, leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha kuambukizwa kwa virusi vya ukimwi. Tupashe mengi zaidi, labda hisia za wananchi kutoka maeneo yale kuhusiana na maswala yanayohusu virusi vya ukimwi, na hasa tukizingatia kwamba kuna unyanyapaa katika jamii. Elvis, hujambo? Na hebu tupashe mengi zaidi kuhusiana na hili swala la siku ya leo na labda mengine mengi zaidi yanayochipuka katika kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, kunradhi Wambua, nipo katika eneo la Sigor, kaunti ya West Pokot, ambapo tunakuwa tunaangazia mambo hasa yanayofungamana na njia mbadala ambayo wakazi wameweza kuikumbatia kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli, licha ya kuwa na unyanyapaa labda katika kule kaunti ya Uasin Gishu, kwa baadhi wakikosa labda kuweza kujihusisha na vipimo kama ulivyokuwa umeweza kutaarifu, hiyo ni katika ile kaunti ambayo huwa tunaangazia kwa kina katika siku za kila leo, kaunti ya Uasin Gishu. Lakini katika eneo hili kaunti ya West Pokot. Wakazi kwa muda mrefu wamekuwa wakijihusisha hasa na mbinu za ufugaji, ikizingatiwa kwamba eneo hili ni eneo kame ambalo wamekuwa tu wakitaraji kwamba patakuwa na njia mbadala ya kuweza kubadili maisha yao, na ndiposa moja kwa moja nitazungumza na jamaa ambaye alikuwa amezoea zamani labda mambo ya ufugaji, lakini hivi sasa naona amejihusisha na kilimo. Aweze kutuambia tu ni kwa njia gani labda miradi kama hii imeweza kubadili maisha ya wewe kama mkazi wa kaunti ya West Pokot.
Okay. Asante sana. West Pokot tumekuwa tukishughulika na mambo ya ufugaji wa ng'ombe, lakini tangu hii miradi ya Weiwei Farmers kuanzishwa, sisi tumeanza kuhusisha sasa mambo ya ukulima. Ndio ukiangalia hii shamba hili sasa, ndio sasa tuko tunafuna, na hii ndio sasa inainua uchumi yetu kama jamii ya watu ya West Pokot kutoka sub county ya Pokot Central. Ya sasa hii sasa inaweza kuwezesha sisi kuuza mahindi kwa cereal board yenye itakuwa hapa Sigor. Hata tuta extend hii mahindi ipelekwe mpaka huko Masol yenye nasikia kaunti yetu anatarajia kufungua cereal board huko chini pande za Masol, ndio watu yetu ile wafugaji wajue sasa tuko tunaweka mambo ya chakula kutoshelesha kusaidia hii pande ya ukame ya Pokot Central.
Labda ukilinganisha maisha pale nyuma, kipindi kile ukiwa fugaji, tuliniambia kwamba zamani iliwabidi muende katika kaunti nyingine labda kutafuta ng'ombe. Ukilinganisha nyuma na hapa sasa, tofauti ni nini?
Okay, tukiangalia hapo nyuma sasa imekuwa ni mzuri. Sasa watu wetu walikuwa wakienda zamani sana kushughulika kutafuta mambo ya mifuko sehemu za Turkana na kutafuta vitu yenye angeweza kutumia huko, lakini vile ukulima imeanza sasa, imebadili hapa maisha yao. Unaona wenye wangepoteza maisha huko kwa mambo ya wawizi ya mifuko imebadilisha sasa, hao wameanza kuzingatia mambo ya ukulima. Yeah. Na hiyo sasa ndio imewezesha hao kujua umuhimu wa kupeleka watoto shule baada ya kukua na mambo ya kilimo. Na nashukuru watu ya KVDA kama director huyu Mr. David Kimasob imekuwa ni mtu wa manufaa ya karibu, amekuwa na wakulima. Kama kuna shida yoyote anakuja kuangalia. Tumeanzisha sasa kama dryer hapa yenye imesaidia kuinua uchumi, samaki, fish bond tumekuwa na hapa ya kutosha.
Naam, wacha nizungumze na David Kimosop ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya KVDA. Naona kwamba wakazi wamesema wameweza kunufaika, na tuliona Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana alikuwa hapa kuzindua ule mradi wa tatu wa Weiwei.
Ya kweli, hii miradi imeweza kusaidia wananchi wa hapa kwa maneno ya uchumi, maneno ya chakula, na pia inapea pesa ya kulipa karo za shule na matumizi mingi ya kijamii ya kawaida. Leo nimekuwa hapa kuangalia hii shamba, naona mahindi karibu iwe tayari kufunwa, na nafikiria tunangoja tu KVs wakuja waangalie ili waase wafune, na ile mbegu itapelekwa kwa Kenya Seed, lakini ile ndume inatumiwa kama chakula na watu hapa wa West Pokot. So kwa ufupi, ukulima inawezekana kwa Kerio Valley kwa kunyunyizia maji na inakuwa tayari saa yote, hakuna ile season kama ile mpango ya Trans Nzoia Uasin Gishu ile wanategemea mvua. Hapa ni mpango tu ile kusema leo tunaanza kupanda, iko maji ya kunyunyisha, so tunaweza pata mahindi January, February, May, December, saa yote mahindi inaweza mea.
Labda imegharimu serikali shilingi ngapi, na je, kuna ushirikiano na mataifa mengine, na ukilinganisha na Galana Kulalu tofauti ni nini?
Hapa ni kwamba ni rahisi sana kufanya irrigation kwa sababu maji iko, maji yenyewe inakuja through gravity, na ni maji safi, hakuna diesel, naitwa nini, hakuna shida na silting kwa wingi. So ukiweka pipe ufanye sprinkler irrigation ni rahisi sana, na maji pia iko kwa wingi.
Na ni rahisi kufanya management. So tofauti ya hii miradi hapa ni eka 1,500 tukimaliza phase. Ni kwamba tunatumia pesa kidogo sana na tunaweza kutengeneza shamba ile inadumu, sustainable, kwa sababu maji iko, ni gravity, hakuna maintenance mingi, na pia ni rahisi kwa sababu wakulima wenyewe ndio wanalima hii shamba. So wakati tushatengeneza infrastructure, tunapewa wakulima na wanajitegemea. So in terms of impact kwa food security, kwa maneno ya socioeconomic benefits to community ni rahisi sana. So it's one model ile serikali ninge omba waangalie, kwa sababu ni njia moja ya kutatua maneno ya chakula na kutatua maneno ya watu wapate faida wakiwa wananchi mashinani. Na ikifanywa kwa large scale itasaidia watu wetu nchi nzima.
Asante sana.
Asante.
Na huyo ni mkurugenzi mkuu wa KVDA, na ulikuwa umeweza kumsikia yule jamaa ambaye alikuwa zamani anajihusisha na mambo ya mifugo, hasa kwenda katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Turkana, eneo ambalo wanasema lilikuwa hatari, manake wakati mwingine wangekumbana na risasi hapa na pale, lakini hivi sasa ametafuta njia mbadala ya kuweza kuendeleza kilimo. Ndio wanasema ni njia kuu ama dhima kuu, hasa ni jaribu kupunguza makali ya njaa ambayo imeendelea kushuhudiwa katika pembe nyingi hasa humu nchini. Wambua.
Naam, shukran sana Bwana Elvis. Mtazamaji, Elvis yuko katika maeneo ya Sigor katika kaunti ya West Pokot, tofauti na kama nilivyoarifu kuwa alikuwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Wafanyikazi wa kampuni ya shamba la Dominion katika kaunti ya Siaya ambao walisimamishwa kazi mapema mwezi huu hapo jana walifanya maandamano kulalamikia kuchelewa kwa malipo ya mafao yao. Kulingana na wafanyikazi hao ambao wengi ni wenyeji wa kaunti hiyo, usimamizi wa kampuni hiyo iliwaeleza kwamba kama katika barua za kuwasimamisha kazi kwamba itasitisha operesheni zake kutokana na kufungwa kwa kampuni hiyo. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu ana taarifa hiyo kwa kina.
Ilikuwa ni densi ya aina yake, densi ya kulalamikia kuchelewa kwa mishahara na faida wanazodai kampuni ya shamba la Dominion. Hawa wakiwa ni baadhi ya wafanyikazi 350 ambao walisimamishwa kazi na kampuni hiyo iliyotoa mazingira magumu ya biashara kama sababu ya kufunga kampuni yenyewe. Lakini wanasema wamehadaiwa na mwajiri wao.
The agreement between us and the company was that we were to be paid our dues and benefits on 8th, of which is next week Friday. So, reaching yesterday when we met the human resource manager, he provoked us by telling us that our benefits and dues will be paid next year, January. He didn't quote any date, he didn't quote anything.
Na siyo hayo tu. Swala lingine kuu ni kama ni kweli kwamba kampuni hii imesitisha operesheni zake.
Kuna kazi inaendelea hapa ya ufisadi. Sisi wenyewe tunasema ni ufisadi kwa sababu vitu zinauzwa huku tunaambiwa watu wameenda. HR ako kwa kampuni, ukienda kwake anasema hata yeye ako na barua, alipewa barua. Na kama alipewa barua, anafanya nini kwa hiyo ofisi?
Na iwapo ni kweli kwamba mwajiri wao Calvin Burgess ambaye yuko kwao Marekani kwa sasa amefilisika, basi wafanyikazi hao watafanya lolote ili kulinda mali yake.
Wafanyikazi wale walikuwa wafanyikazi wa Dominion. We are out to protect Calvin's property. Yes. Na kama mtu anachukua advantage, wacha kuja tuambie mimi ndio acting director.
Juhudi zetu za kutaka kuzungumza na usimamizi wa kampuni hii uliambulia patupu, kwani hakuna aliyekuwa tayari kuzungumzia huu mzozo. Kevin Ogutu, KTN News.
Mtazamaji, mtafaruku ulizuka katika mahakama Machakos kati ya hakimu Aggrey Muchelule, wakili wa mbunge wa Taita wa Yatta Charles Kilonzo, Wilfred Nyamu na wakili waliyekuwa mbunge wa Yatta Francis Mwangangi Andrew Makundi. Tatizo lilianza pale Nyakundi, wakili wa Francis Mwangangi, alianza kumuuliza afisa msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge hilo maswali kuhusiana na fomu 35A kutopigwa muhuri wa IEBC na vilevile tarehe katika fomu hizo zilikuwa tofauti. Aidha, Muchelule alisema ama alisimama kidete na kuchukua usukani katika kesi hiyo na kuamuru kesi iendelee. Ni kesi ya ubunge wa Yatta aliyekuwa mbunge Kufika mwaka wa 2017, Francis Mwangangi akitaka uchaguzi wa mbunge wa sasa Charles Kilonzo utupiliwe mbali. Kesi hiyo itasikizwa tarehe tena mwezi ama tarehe 18 mwezi Disemba mwaka huu.
The pleadings of the parties are the ones that must speak to the
Yeah, okay, so what is the particular pleading that you are saying that this inquiry does not relate to?
Because, my lord, what would happen in this case, and I'm actually, I'm indebted to my learned senior for what happened. And I'm actually not, when I raised that issue, I just wondered, because I would expect.
No, that's important because I mean your client is here and his electorate, I mean the people who elected him are here.
Yes.
So you are addressing them. I'm not sure you are addressing me.
We are giving the petitioner a new opportunity to introduce evidence that he had not actually pleaded. But then we had indicated that the material that we are interrogating will only be consumed by ourselves. It will not be part of the petition.
It will not be?
It will not be part of the petition. This material that the material that is interrogating was to be consumed by the council, by council only. It is, I'm saying that the PSDs.
In an election that is conducted through forms, we are looking at the forms. There's no other way of dealing with this matter. Once one alleges that this election was not properly conducted, that's what they are alleging. It is up to them to prove. Okay? They can only prove by looking at the forms and saying these forms, we don't know what all this will lead up to.
Mtazamaji, viongozi katika mrengo wa upinzani Boni Khalwale na Johnston Muthama walizungumza na wanahabari mapema leo katika ofisi za Okoa Kenya kuhusiana na azma ya muungano wa NASA kuendeleza ajenda ya kuundwa kwa mabunge ya wananchi katika ngome za NASA. Hebu tuwasikize.
Kenyans on the way forward, since there has been questions on where are we and what is expected from NASA. So we have a press statement here which is going to be read by Boni Khalwale, who is the co-chair of the NASA coalition. And thereafter, will be guided by Dennis Onyango on questions, and will respond to them. One.
Thank you. Today we are here to announce the next major milestone in the establishment of People's Assembly, the unveiling of the organizing committee. We wish to make it very clear that Kenyans cannot and shall not accept the blatant usurpation of power by the Jubilee administration and its determined effort to revert this great nation to an authoritarian rule and the attendant abuse of our human rights. This unashamed abuse was plain for all the world to see when we sought to hold a peaceful memorial service for 26 supporters who were killed by trigger-happy security forces. Their only crime was to welcome our leader, the Right Honorable Raila Odinga, upon his return from overseas engagement. The state unleashed its security forces again on Tuesday, the 28th November, to stop them from mourning their departed compatriots. It cost for 5 more lives, including that of a 7-year-old boy by name Geoffrey Mutinda, who was shot as he played on the balcony at his parents' home, shot by the same police that was expected to protect him. Their blood demands that there must be change in Kenya. And we, the people, as their fathers, as their mothers, spouses, sisters, their brothers, have resolved that electoral justice Is a reality in Kenya. Majority of the Kenyans did not participate in and neither do they recognize the October 26 presidential election. Hence, as per Article 1(1) of the Constitution, have not individually and collectively delegated their sovereignty to Uhuru Kenyatta. We assert, as per Article 1 of the Constitution, the right of the citizens to exercise their sovereignty at the county level is not subject to supervision or veto by the national government. As we embark on the final pillar of restoring democracy, just government and legitimate leadership, the following individuals will deliberate on and produce the roadmap towards the achievements of those objectives through the People's Assembly, which will lead us to a free and fair election or the path of self-determination. They are Dr. David Ndii, MS Judy Sijeni, Hamida Kibwana, Dr. Mutakha Kangu, Dr. Oduor Ong'wen, Koitamet Olekina, and Mr. Peter Mathuki. The work of this organizing committee will be to guide, facilitate, and coordinate the programs of the various assemblies across the country. It will further set up an oversight and oversight a national secretariat that will be the center for the activities of this assembly, amongst other duties. I thank you all.
Do you want it in Kiswahili? Can we try to put it in Swahili? Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2017, tumewatahadharisha kama nyinyi waandishi wa habari kwamba tungependa kutoa taarifa kwa Wakenya kupitia muungano wa NASA wa taifa letu. Sisi tunataka
Na mtazamaji, hiyo hapo ni taarifa ya viongozi kutoka upande wa NASA pale wakizungumzia haya mabunge ya mwananchi, na bila shaka wameweza kutangaza kwamba wameunda